Katika mziki wake mimi nimeplay part kubwa sana.
Nasibu.
Kubwa. Kubwa, yani kubwa sana. Ile nenda kamwambia ile sisi tunasambaza, mimi na Mr. Blue tunasambaza CD kama vile sisi ndo mameneja. Kuhakikisha tu mtu anapata nafasi. Sasa ushajitoa afu amkuja kuwa so mwanao, yani ghafla, yani hujui kosa lolote, alafu bado tu mnachuniana, afu tena bado wewe uende kujishusha. Ah, jamani.
Unasikia maneno tofauti pengine na kuzungumzia.
Yani mimi sijasikia, lakini nini siwezi kwa sababu unaona kabisa kwamba mimi siwezi kujishusha kwa mtu ambaye naona kabisa, kwa sababu yule kuwa na hela na kuwa na heshima ni vitu viwili tofauti. Harmonize ana hela na ana heshima pia. Umeelewa point yangu? Ni dogo ambaye leo kesho, yaani tena nikimwambia tu bwana nakuja, anipi hela na hela nazo, lakini respect ambayo unaipata kwamba mdogo wangu ameniheshimu. Sitaki hela, nataka hela nini?
Value ni heshima yako.
Yes, ni heshima tu, kwa sababu ya huyu brother amesha kunisupport. Mimi Harmonize sijawahi kumsupport kwenye muziki wake, lakini heshima alionyesha ni kubwa. Juzi nimeenda nimwambia tu bwana, kwa sababu kwa siku tulikutana nikamwambia kwa sababu bwana nazindua bendi yangu Voice of Captain.
Voice of Captain.
Yeah, akasema Vitunda, so case. Kwa hiyo juzi kati tu hapa nimeenda, bwana tupige bwana tangazo bwana, kama nitakuwepo. Yaani yeye sio mimi mtu kama osha kuna mtu kama afu kastopisha kila kitu.
Value anayokupa.
Yaani pale kwako tumeenda kukuta kuna watu. Kastopisha watu wote kama mimi na jambo na brother, ngoja nimalizane naye. Ndio tuendelee na watu wengine. Na kweli mtu kachukua tu simu bana record,
Chapa.
kachapa tangazo, oya magari yote nawasha haya, nakuja nayo. Sio hapo ntangu mnaelewa. Yaani mtu ana hiyo tu mimi nataka.
Heshima na value wako anaujua.
Yes.